Mbele mauti nyuma, hivyo nifunzwa na wazazi na wazazi, hata cha watu siwezi karibia, naogopa nitaja umia, na ndugu na mapesa yao hawataki kunisaidia, pembeni na vicheko vyao hawakutaka kunisikia. Sema. Na nguo zimejaa viraka, mikono nyuma, mtaani nachongea, yani sina msaada, ninapopita barabarani wanaongea.
Naomba tu nijue kitu kimoja. Ni nini ambacho mimi nishawahi kuwafanyia huku ndani kibaya? Au kwa nini mnanidharau kiasi hichi? Ni kosa gani ambalo mimi nishawahi kuwafanyia huku ndani ambalo kiasi kwamba hata likipelekwa mahakamani msamaha huwezi kupita? Na mbona huku ndani nilivyokuja siku ya kwanza mlinipokea tu kwa vizuri, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda naona watu mnabadilika humu ndani. Nimewakosea nini mimi? Au nimewafanyia kitu gani kibaya? Basi mniambie nijue, ili niwe nakaa na amani katika roho yangu, nijue kwamba niliwafanyia hawa watu kitu fulani na ndio maana wako hivi, ili nijirekebishe. Lakini hicho kitu hamtakagi kuniambia.
Nimemaliza. Hilo swali jiulize mwenyewe. Kwa nini mwanzo ulipokuja hapa kwetu tulikuwa tunakupenda sana, lakini sasa hivi tunakuchukia kiasi kwamba nini, kwamba hivi tunakuchukia.
Basi sawa, maneno yako nimeyasikia tu na nimeyaelewa, ila kaa ukijua kwamba wewe ni mwanamke kama mimi, utaolewa kama mimi nilivyoolewa na nimekwenda kwenye nyumba za watu, na haya ndio ninayokutana nayo, ila wewe hujui utaenda kukutana na kitu gani huko mbeleni. Kwa hiyo jitahidi kumheshimu mtu hata kama wewe ni mkubwa kwako au ni mdogo kwako, halafu ndipo na wewe utapewa heshima yako, maana hujui huko utakapokwenda utakutana na mambo gani. Kuwa na heshima.
Mimi nijaribu kuwa na heshima, si ndio? Hivi ukinitazama mimi hapa na wewe tunalingana au tunafanana? Na kuuliza, tunafanana?
Basi mimi naomba tu yaishe. Nilikuwa naomba basi niwaandalie hicho chakula, kikishaiva mimi nitawaambia. Mlolongo usiwe mrefu sana, maana naona tutabishana hapa mpaka.
Sikia, nakupa dakika hizo 5. Dakika ngapi? Nakupa dakika 5. Chakula nikikuta mezani, la sivyo hiyo sura yako ambayo unairingia nayo kwamba kakaangu mimi anakupenda wewe kwa ajili ya hiyo sura, nitakuja kuiharibu. Hautaamini. Utaniona mimi mbaya.
Mioyo imejaa simanzi, yu wapi mama tukuoni, tukuoni tena. Ulipofariki mama, wakaja ndugu wenye tamaa, na zile mali ulioacha walichukua.
Hivi ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Selemba dadangu.
Nafurahi kukufahamu.
Karibu jisikie uko nyumbani.
Asante, nishakaribia. Hivi kaka, huku ndani una muda gani?
Hapa na miezi 2 kama sikosei.
Miezi 2. Oh, sawa. Alafu hivi kaka ni ndugu yako?
Hawa sio ndugu zangu. Hawa walinisaidia. Nilikuwa sina pa kwenda hapa kuelekea. Ila kwa kuwa na moyo wa huruma wakanisaidia mimi.
Sawa, kama walikusaidia. Maana wanaonekana na moyo mzuri. Lakini Mbona huku ndani kila siku nasikia vurugu?
Wewe nyumbani wanakutegemea. Kuna cha kuomba, fanya kazi. Achana na masuala ya hapa ndani.
Sawa, hata kama tumejaa kazi, lakini kama ni kitu cha kuongea, inaweza tukawashauri labda kitu.
Dadangu, ndio swala halijakuleta hapa. Nimekuja kufanya kazi. Kunaomba ile swala achana nalo.
Basi sawa, kama haiwezekani labda kuwaambia kitu. Haya.
Dadangu, mama yako, baba yako, familia kiujumla wanakutegemea sana. Nisingependa waangushe kwenye hili. Na aliyakuwa wewe ni kijana mdogo na unatafuta riziki.
Haya sawa, acha mimi niende jikoni.
Basi sawa dadangu.
Wameanza upelelezi.
Wow, vipi?
Mimi niko poa. Nimekumisi.
Wacha. Mwenyewe nimekumisi hivyo hivyo. Mrembo wa taifa. Mbona mtaani kwetu tena? Una shida gani?
Napita pita tu.
Naona unazidi kupendeza tu.
Yaani leo nimefurahi ulivyoniambia umenimisi pia. Sikutegemea.
By the way, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nafikiri ni siku nyingi sana. Wago unaniuliza Jorichi, Mashimba, Mashimba hivi. Okay. Wala hata usiwaze. Sawa. Mimi nafikiri nipe siku mbili tatu, halafu hilo swala lako nitakujulisha.
Kweli unachoongea unamaanisha?
Sure. Namaanisha, maana nitalifikiria tena kwa uzuri sana. Vipi lakini nyumbani wanaendelea?
Wazima.
Kuwa na amani, mrembo wa dunia.
Unaenda wapi nikusindikize?
Naelekea hapo kazini mara moja, kwa hiyo hata usiwaze. Sawa?
Au niachie hata namba?
Come on. Namba yako asumi nayo. Kwa hiyo nitakupigia.
Sawa.
Kuwa na amani. Haya poa.
Nimempigia kaka yako simu, hukufika nyumbani. Mpaka maneno ya kunitisha amenipa kwamba wewe usipoonekana ananipeleka jela. Nataka uniambie tena kwa kunyoosha bila kupepesa. Sijui unanielewa? Sitaki kona kona. Unatoka wapi?
Yaani umeshanipiga alafu unaniuliza tena nimetoka wapi?
Nakuuliza swali. Unatoka wapi?
Basi nimetoka kwa marafiki zangu.
Kwa marafiki zako, mke wa mtu. Kwa marafiki zako. Siku tatu. Kwa marafiki zako bila taarifa yoyote. Hivi wewe mwanamke una akili timamu kweli? Wewe unajitambua kweli wewe?
Hapo ndo kwanza trailer imeanza. Subiria movie.
Unasemaje wewe? Unasemaje? Hivi unaniona mimi kama mdoli, si ndio? Eh? Unaona mimi kama fala, ni taira taira fulani hivi, si ndio? Panda kitandani. Pita hivi bwana sie.
Siwezi kulala na wewe, labda unipe talaka yangu.
Hapa talaka hakuna. Panda kitandani ukalale.
Nishakwambia siwezi lala na wewe.
Wewe ni jeuri eh? Si ndio?
Those fire.
No want to get out this.
Purchase your tracks today.
Dada samahani.
Bila samahani.
Habari yako?
Salama, habari yako?
Salama mamake, samahani. Kuna mama mmoja nimeelekezwa kwamba anaishi maeneo haya. Si unamfahamu?
Mama mmoja? Mama yupi huyo?
Kwa jina anafahamika kama Mama Mwajei.
Oh, Mama Mwajei. Ni nani wako?
Mimi binti yake Mwajei ni rafiki yangu mimi. Rafiki yangu jana alinipigia simu akaniambia mtoto wake anaumwa. Kwa hiyo nilikuja kumuona.
Ah. Mama Mwajei hayupo. Amempeleka mjukuu wake hospitalini.
Jamani. Ni mtoto anaumwa sana?
Hapana, hajazidiwa. Ila amempeleka kwenye sindano.
Basi haina shida, hamna kilichoharibika. Mimi ningeomba basi unipe namba yako alafu tutawasiliana mimi na wewe.
Sawa, hamna shida. Haya. Haya, hizi hapa.
Ni save na nani?
Save Laura.
Laura. Wow, jina zuri.
Asante, karibu. Haya.
Haina shida basi dake. Mimi na wewe tutawasiliana alafu nitakuja kumuona mtoto.
Sawa, ila mimi ni mama mdogo wake na Mwajei.
Kuna kitu ambacho kwa natamani nikwambie sana na nimekaa nacho muda mrefu.
Sasa ndugu yangu, wewe na mimi ndoa kiume kwenye hii familia. Unaona?
Sasa hebu kama kuna kitu niambie tu, kama kuna chochote kile, labda kama ni kutaka lazi hivyo.
Kweli kiukweli kuna mahali umezingua. Sehemu yenyewe ulizingua ni kuhusu tu yule mwanamke. Shem. Pale ndo maana umezingua kabisa. Kwa maana ukiangalia ukifika pale nyumbani dada wanazingua, hawampendi, so mama, yani ni wanaongea tu muda wote. Sasa unaona kuna unapoteza furaha ya familia kisa yule mwanamke.
Kichepe, hivi unajua nakuheshimu sana. Tena nakuona kabisa mimi na wewe ni vijana wa hii familia. Na heshima ninayokupa ni heshima kubwa sana. Lakini haya yote yanakufanya uzungumze ni kwa nini? Mimi nilitegemea kwamba wewe ndio utakuwa na mimi kwenye hii swala.
Hata kama pia kumbuka huko tulikotoka, leo hii ndio uje upoteze furaha ya familia kweli inakuja? Eh? Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani bro. Mama analalamika kila kukikucha. Watu wote huko nyuma tulikotoka tulikuwa tunaishi kwa furaha na amani. Ulipooa tu kila kitu kimebadilika. Hata mwenyewe pia hujioni ulivyobadilika bro. Eh? Sio muonekano ule ambao ulikuwa nao huko mwanzoni.
Kichepe, hivi unajua nakuheshimu sana. Tena nakuona kabisa mimi na wewe ni vijana wa hii familia. Na heshima ninayokupa ni heshima kubwa sana. Lakini haya yote yanakufanya uzungumze ni kwa nini? Mimi nilitegemea kwamba wewe ndio utakuwa na mimi kwenye hii swala.
Tusifikie huko. Ila si ni wanaume kwenye ile familia ni lazima tuchanane ukweli tuweze kuweka mambo sawa. Siwezi kuona mama analalamika kila siku na dogo zetu analalamika kila siku kisa huyu mwanamke.
Unajua sijawahi kutegemea wala kufikiria kama na ungekuwa kwenye ile kundi. Sasa una shida gani? Si ukapige plastiki ya wadada kule nyumbani ikusudi nao ongee. Eh? Au unaenda kaweke chuchu hapo ukae nao uzungumze maswala. Yaani dada zetu kule nyumbani wazungumze na wewe tena uzungumze.
Yaani mpaka linanikela. Eh? Mwanamke gani yule ulienda kuchukua? Ambaye anasababisha tunagombana kwenye familia. Mwanamke mwenyewe mchafu.
Kelele.
Yaani pazuri ndio. Yaani mdogo wangu, yaani nilisema nitakufanyia kitu cha kukufurahisha.
Dada wewe.
Maeneo mazuri sana yani.
Yaani
Sana.
Hapa tunakaa
Kaa tu mdogo wangu, ni kiti hichi eti.
Kiti?
Wewe umekionaje?
Sisi kuna tukali ndio unajua sisi tunakalia hivi. Sisi kitanda.
Na wewe mdogo wangu acha ushamba na wewe. Wewe na wewe kaa mdogo wangu, hii ni kiti wala nani hii. Ni kitanda hicho ukiona.
Sasa mbona kama kitandoro? Wewe dada wewe.
Ni kochi ya kukaa, kiti cha kukaa watu.
Kwa watu wa huku ndo wanakalia kiti. Hey.
Yaani wewe mdogo wangu wewe, na mambo.
Si kweli ndo hoteli. Umesema inaitwaje?
Oho, SG Resort. Wana huduma nzuri. Wana huduma kabambe.
Wow. Aise jamani dada. Mimi hata sijui nikwambie. Yaani hata sijui nikushukuru, ushukuru ni gani?
Jani sasa. Sija kupeleka sehemu husika. We ukiziona mama, mbona utazidi kuchanganyikiwa mara mbili hapo?
We dada wewe.
Ukiingia huko kwenye vyumba vyao. We amazing. Ukiingia kwenye hivyo vyakula vingine ambavyo hatujavila, nikikupeleka utachanganyikiwa.
Ni pazuri.
Ulivyokuja, si uliona wazungu walivyozagaa huko?
Nimeona hivi hivi ni wengi.
Yaani kila kitu ni humu.
Aise mimi Nimeenjoy.
SG Resort.
SG Resort. Sasa basi dada, nilikuwa nimekaa sehemu ni nzuri. Mimi ni nzuri. Yaani ni nzuri. Nilikuwa naangalia tamthilia moja inaitwa DHAIFU dada.
Wewe.
Yaani naona kama inalingana na hii. Si.
Wewe Wana mambo makubwa.
Wewe acha. Hebu ngoja dada. Kwani wale wasanii ni wa wapi wale? Ni wa Arusha hapa hapa?
Sija kupeleka sehemu husika.
Sana kwambiaje dada? Mimi tena kurudi kijijini. Au thubutu.
Aya.
Sirudi.
Oh, tamaa mbele, mauti nyuma, hivyo nifunzwa na wazazi. Na wazazi, hata cha watu siwezi karibia, naogopa nitaja umia, na ndugu na mapesa yao hawataki kunisaidia, pembeni na vicheko vyao hawakutaka kunisikia. Ah, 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 ah. Sema ah, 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 ah. Na nguo zimejaa viraka, mikono nyuma, mtaani najongea, yani sina msaada, ninapopita barabarani wanaongea. Ah, ah. Natamani usiku iwe mchana na mchana iwe usiku, ila somuumba yatapita, ni majaribu au nimerogwa. Hata nyumba sina, oh, hata kibanda sina, ah, nguo za kuwazima,